Ndio hivyo BFF, wanaume ni kuishi nao kwa akili tu. Hivi shemu mzima anaendeleaje? Mpe basi simu nimsalimie. Yaani wewe hata unikumbuki mwenzio, yaani kila siku mpaka niwe nakuulizia tu mimi. Unajua mwenzio anavyokumisi, au ndo ushahamishia upendo sehemu moja? Usinisuse bana hivyo Shem darling, wewe unanikumbuka baba. Haya bana Shem darling, baadaye. BFF, nishaongea na shemeji yangu hapa, nimefurahi. Haya basi baadaye. Alafu ingia WhatsApp nikutumie ule mshono uone.
Usikate, lete nimsalimie.
BFF, shemeji yako anataka akusalimie.
Hai mamtu, uko poa? Nafurahi kusikia hivyo. And una sauti nzuri. Sauti yako inaashiria kabisa jinsi gani ulivyo mrembo. Sasa fanya hivi, nitachukua namba yako alafu tutakuwa tunawasiliana. Si ni sawa? Okay, sawa. Sawa Shem darling.
Hivi baby, una akili kweli wewe? Unaongeaje hivyo na rafiki yangu? Unamwita rafiki yangu mama mtu? Real?
Kumbe nauma eh? Sasa hapo unaumia nini? Umewasha mimi nikaendesha. Kuna cha kuumia hapo? Ndio uwe na nidhamu ya kuongea. Unaongeaje hivyo na mwanaume wakati wewe ni mke wa mtu?
Sasa baby, kosa langu hapo mimi liko wapi?
Wala hata hujakosea. Naomba namba za wewe BFF wako.
Baby, unaona jinsi ulivyo?
Shamba eh.
Unajua mapenzi ni nini baby? Mapenzi ni kitu ambacho.